Na tukisonga mbele mtazamaji, Katibu wa Wizara ya Uhamiaji na Huduma za Umma nchini Julius Bitok amethibitisha kukamatwa kwa washukiwa wanne huku msako ukiendelea kuhusiana na kuzembea kwa shughuli ya uchapishaji wa pasipoti. Aidha, amewahakikishia Wakenya kuwa serikali inafanya kila iwezalo katika kupambana na mirundiko ya vyeti vya usafiri nchini Kenya.
Nataka kuambia Wakenya sasa Nyayo ziko clean, hakuna maneno ya kutumia broker kuja hapo. Within a very short time utapata passport yako bila kusumbuliwa. Most recently we were able to arrest some of the people who are actually frustrating Kenyans who are trying to get passports in Nyayo House. So I want to assure the country that services in Nyayo House are going on well. Right now we are producing about 3,600 passports per day. And I want to say the backlog which we had, which was about 100,000, has now been reduced to about 45,000. And in the next 2 weeks, there'll be no backlog of passports in Nyayo House. So I want to say there's a lot of work going on with all arms of government, with the legislature, with the executive, to ensure that there's a proper cleanup of Nyayo House. And that going forward, applying for a passport will take you a maximum of 7 days to get. And we are saying, even going forward, we believe that it is even possible to get a passport within 3 days. We are going to reduce services like express services to ensure that Kenyans are able to get passports on time.
Na mtazamaji, na taarifa